Mwenye ako na mgonjwa ama yeye mwenyewe ni mgonjwa. Thank you Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you Jehovah God. Katika jina la Yesu Kristo natangaza uponyaji kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa imani yule ambaye umemsimamia mahali aliko, uponyaji wa Bwana ikamfikie.
Fikie sasa.
Kila madhabahu yameishi kuwafinyilia yamefika mwisho.
Jesus.
Kila madhabahu ya ukoo yamefika mwisho.
Jesus.
Achia watu hao
Achia. Jesus.
na waweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maroho ya kuwafuata siku ya leo yamevunjika. Kila sarakazi ya shetani ya kuwafuata imefika mwisho. Kila madhabahu ya kuandama yamefika mwisho.
Jesus mighty.
Kwa jina la Yesu, yule umesimama kwa ajili yake awe huru na afunguliwe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, wafunguliwe na wawe huru in Jesus name.
Jesus mighty name.
Weka mikono yako hapo. Uko shida wapi? Mama yako nyumbani. Unasikia nini? Muinue. Vile nguvu za Bwana zitakushughulikia ndivyo zitashughulikia hiyo jamii nyumbani.
Amen.
Natuma moto wa Bwana kule nyumbani ambaye utafungua hii jamii. Enyi maroho, wewe mchawi, umekamata huyo mama na mgonjwa, mwachie. Achia. Ng'oa madhabahu, mwachie mama. Ng'oa madhabahu, mwachie mama. Vunja madhabahu, mumwachilie. Ng'oa hiyo madhabahu. Ng'oa hiyo madhabahu. Ng'oa hiyo madhabahu. Bomoa madhabahu. Kila madhabahu.
In the name of Jesus.
Hivyo kuna madhabahu yanavunjika tu. Wacha washughulikiwe, kuna madhabahu yanabomoka. Kuna madhabahu yanabomoka. Kuna madhabahu yanabomoka. Naomba ushers, leta mkono wako hapo. Shika na mkono mingine. Unasikia nini? Eh? Unaongoja nini sasa? Eh? Ni nini umeongoja kama umesikia moto? Toa vitu zako haraka. Chomeka mkizing'oa kwa damu ya Yesu. Bomoa hizo vitu kwa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Mama, weka mkono hapo. Fire is on you. Fire is on you now. Enyi wengine songa pande hii. Songa the other side. Songa the other side. Fire is weka mikono hapo.
Yes.
Uko na shida gani? Uko na shida? Eh? Fire is on you now. Enyi madhabahu ya ukoo mnateketea huko chini. Teketea. Mwachie hiyo watu wang'ae kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mama, ninakufungua na ninafungua nyumba yako.
In Jesus' name.
Kila madhabahu yameishi kufunga kijana yako yamekatika.
Jesus' mighty name.
Moto wa Bwana kwenye miguu yako. Ishara ya huyo kijana kufunguliwa, miguu yako inawaka moto.
Jesus' name.
Miguu yako inawaka moto. Miguu yako inawaka moto. Fire in the name of Jesus.
Jesus' mighty name. Hallelujah.
Ng'oeni vitu zenu mkiharakisha kuondoka. Toeni magonjwa yenu mkienda.
Toa.
Toa vitu zenu mkienda kuzimu. Toa vitu zenu mkienda kuzimu. Si asha mnishanyia watu wache pamoja. Njoo dada. Ugonjwa wapi? Eh?
Hii familia, enyi madhabahu mliowagandamisha, changanyikiwa mkitoa vitu zenu, changanyikiwa mwanze kubomoa, changanyikiwa mkibomoa, na neno uponyaji kwa ndugu yako kwa jina la Yesu.
Jesus name. Yes.
Mahali aliko sasa anakuwa huru kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo.
Natangaza wanawekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu yamewafinyilia kule nyumbani ninayang'oa. Kila misingi imefunga hiyo jamii naing'oa. Teketea. Enda chini, muachilie sasa kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name.
Amen.
You are free in Jesus name.
Jesus name.
Hiyo familia iko huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Mama Alpha, njoo. Thank you Jesus.
Thank you, Lord Jesus.
Na neno uponyaji kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila maumivu yanatoweka.
Jesus name.
Kila uchungu inatoweka. Kwa jina la Yesu Kristo. You are free in the name of Jesus.
Yes, be free.
Wewe mwai madhabahu.
No haraka.
Hiyo madhabahu ya punche.
Tafuta.
Wanaona vile wanashika mikono.
Yes.
Haya. Nawasha moto hapo. Hapo nawasha moto. Hapo nawasha moto. Hapo ninawasha moto.
Yes.
Hapo ninawasha moto. Nawasha moto. Mpaka utabomoa. Vile mlichenga wenyewe mtaibomoa.
Mama.
Mtaibomoa. Mtaibomoa. Ibomoe. Haya, wacha tuone kama utavumilia. Unaibomoa.
Yes.
Haya, tuone. Mimi naendelea kuongezea moto. Naendelea kuongezea moto. Naendelea kuongezea moto. Naendelea kuongezea moto. Nione kama utaivumilia hiyo moto. Ibomoe sasa. Ibomoe sasa. Ibomoe. Bomoa madhabahu. Mwachie hao watu. Bomoa madhabahu yenu. Yavunje sasa. Vunja kila madhabahu. Vunja kila madhabahu. Vunja kila madhabahu. Bomoa hizo madhabahu. Toa, mumefunga nini? Ni nini mumeshika kwa hii jamii? Mumeshika nini? Haya, utajiri wao achia. Umesikia ile mikono tumesema imefungwa. Achia utajiri wao. Enda kusema 1 2 3 4 5 6 7 8. Jesus name. Total freedom. Geuza huyo. We, ni wivu inakusumbua. Ni wivu inakusumbua. Choma vitu zenu zote, ng'oa hiyo ugonjwa ukienda. Ni nini uliweka? Ni nini uliweka kwa shingo ya mama? Uliweka nini? Ongea, ukiteketea utaongea. Uliweka nini? Ni nini uliweka? Haya, chomeka, ukichomeka utaongea. Uliweka nini? Umeweka nini? Haya, ng'oa hiyo kansa yenu mmeweka hapo. Ing'oe. Fire. Hata hiyo miguu ya kwenda kuroga leo inateketea. Enyi wachawi wa mashambani, Magoti na kuondoa.
Yes. Ondoka.
Ewe pepo ya asa, ewe roho ya asa, ewe roho ya asa, toka sasa.
Ondoka. Ondoka. Yes. Toka.
Hiyo alsa leo utaitoa, hiyo alsa utaitoa, hiyo alsa uliweka ndani yake utaitoa, hiyo alsa na magoti utayaachia, utaachia magoti na alsa ya tumbo utatoa, utatoa na achilia moto kwako.
In Jesus' name. Taitoa. Taitoa, taitoa. Taitoa kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Utateketea uking'oa alsa yako, utaing'oa na utaiondoa, utaing'oa na utaiondoa, utaing'oa na utaiondoa.
Yes.
Ondoa alsa, toa alsa.
Ondoka. Toa.
Magoti umeweka nini? Mumeweka nini kwa magoti? Ni nini mumeweka? Mumeweka nini kwa magoti?
Yes, Lord Jesus.
Ni nini mumeweka kwa hiyo magoti yake? Eh? Ugonjwa. Ugonjwa gani? Arthritis. Ing'oe. Maroho ya kijijini, wachawi wenye wivu.
Lazima akatwe hiyo mguu.
Hata katwa hapo hapo, kwa hiyo mguu utaondoka.
Akatwe. Lazima.
Chomeka, chomeka mkiondoka. Haya, wacha nione kama mtaweza kuvumilia hiyo moto. Wacha nione kama mtaivumilia hiyo moto. Mtang'oa kile mumeweka kwa magoti mkienda kuzimu. Ng'oa kile mumeweka kwa tumbo mkienda kuzimu.
Mbona mnamdanganya?
Eh?
Mnamdanganya kwa nini?
Haya, wewe ongea ukweli sasa.
Mnamdanganya.
Wewe ongea ukweli wenu.
Mnasema ati hakuna mtu yote mwenye atakufa kwa jamii yao, lakini saa hii si kuna matanga kwao.
Ehe. Ehe. Mhm. Mm.
Si mamake amekufa?
Umewaua.
Amekufa tayari.
Ni wewe ndio unawaua. Unawaua na nini?
Mamake amekufa saa hii.
Wewe umemuua na nini?
Basi tena anarudi kwa mkono yetu nyumbani saa hii tena.
Umemuua na nini? Hatarudi.
Lakini yeye atarudi tena huku.
Wacha nikwambie.
Anaenda nyumbani saa hii, anaenda nyumbani.
Unataka kuwa mama yake na nini?
Mamake amekufa tayari.
Na nini?
Sijui amekufa.
Wewe utamuua na nini?
Amekufa.
Atakufa kwa jina la Yesu.
Mamake amekufa kwa mchana.
Eh?
Amekufa tayari.
Ni wewe umemtumia kifo.
Amekufa
Wewe ni nani? Mimi naongea na mtu wa pili. Wewe ni nani ambaye unataka kuwa hii familia?
Mamake amekufa.
Wewe ni nani? Jitambulishe, jitambulishe, jitambulishe,
Sasa unasema nini? Amekufa, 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 amekufa.
jitambulishe. Kazi yako ni nini kwa hii jamii?
Unamdanganya kwa nini?
Kazi yako ni nini kwa hii jamii?
Unamdanganya kwa nini?
Kazi yako ni nini kwa hii jamii?
Kila siku andaa matanga, matanga, matanga. Kwa nini na mnamdanganya?
Okay.
Mnamdanganya, mnamuombea kwa nini?
Wewe sasa fanya hivi.
Mnamdanganya kwa nini?
Wewe sasa toa uongo wako wote uende.
Hata amechoka, amechoka, yeye mwenyewe amechoka kwa moyo na kuomba.
Toa uongo wako. Chomeka uking'oa vitu zako.
Anataka kuacha maombi.
Wachawi ndio hata acha maombi. Nyinyi ndio mnataka ache hata acha maombi.
Anaacha. Anaacha sababu haoni faida ya maombi.
Chomeka mkienda. Ng'oa vitu zenu. Semeni fire. Semeni fire. Changanyikiwa. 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 Nawang'oa. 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 Enda chini. Enda chini. Enda chini mng'oe vitu zenu. Bomoa vitu zenu. Bomoa madhabahu yenu. Teketea. Changanyikiwa mkienda. Changanyikiwa mkienda kuzimu. Na wachanganya. Enyi maroho. Changanyikiwa. Mwende kuzimu. Enda kuzimu. Piga nduru mwende kuzimu. Piga magoti. Enda kwa kupiga magoti. Enda kuzimu. Achia familia. Achia watu wake. Achia watu wake. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Mara ya kwanza zungukia hapo. Ninawatoka hiyo kifungo yenu. Zungukia hiyo minyororo yenu. Hizo vifungo. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. In Jesus mighty name. Hivyo ndivyo watasumbuka huko kijijini wakiangamia. Wataangamia. Wataangamia wakienda kuzimu. Muko wangapi? Muko wangapi? Piga nduru mwende kuzimu. Piga nduru mwende kuzimu. I set you free in Jesus' name. Total freedom in the mighty name of Jesus. You are free in Jesus' mighty name.
Regeshewa fahamu, uregeshewa akili zako. In Jesus mighty name. Muinue. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa nani? Eh? Lydia, Bwana Yesu asifiwe. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni nini? Shida ni nini? Mama yako amekuwa nini? Dini. Eh? Tunyooshe mikono hapa. Hii maroho ya kuangamisha hii jamii. Kile kiapo walisema juu ya jamii imefika mwisho. Kile kiapo walisema kwa hii ukoo imefika mwisho. Hautarudishwa nyumbani. Kusudi wanafanya hayo ili wakurudishe nyumbani. Kusudi wanafanya hiyo ili wakutafute wakuweke mateka nyumbani. Na hutakuwa mateka ya kule kijijini. Ninakuweka huru kwa jina la Yesu. Na wewe hautakufa. Utaishi kushuhudia matendo ya Mungu. In Jesus mighty name. Amen. Wacha niwaambie wapendwa, enda ukae. Maroho ni madanganyifu. Wakati unaombewa, inafaa ufuatilie maombi kila wakati. Maana mchawi anayekufuatilia halali. Nimemfungua kwa jina la Yesu. Unaitwa nani? Imani kutoka haya madhabahu, nimekufungua kwa damu ya Yesu. Ninakuweka huru kwa mamlaka ya mwana kondoo. Nimekufungua kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako sasa, nuru ya Bwana ikakung'azie. Nuru ya Bwana ifike kwako kwa jina la Yesu. Nimevunja hiyo kifungo ya pombe in Jesus mighty name. Yaani ushuhudie akiwa amerudi salama in Jesus name. Mikono imekuwa nini? Inakuuma? Haiko inakuuma. Haya, shika mkono wako. Shika na mikono yako. Ninakufungua kwa jina la Yesu. Kifungo ya hii mikono, mnyororo uliowekwa kwa hii mikono, nimekufungua. Naondoa kila maumivu, naondoa kila uchungu. Nenda uwe huru, shuhudia matendo ya Bwana. Mtoto wa Yesu na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa si sehemu yako na magonjwa hayatakuweza. Nimekufungua na nimekuweka huru in Jesus mighty name. Niliona Devano, njoo Devano. Ni Mungu amekuleta. Asubuhi nikiwa kwa magoti, Bwana akanifungua macho akanionyesha jambo. Na kile niliona kuna vitu viwili. Nje imewekwa kitu ambaye kimechorwa kikawekwa X. Nilipoomba Roho Mtakatifu akaondoa ile X. Ndani ya hiyo chambo nikaona imewekwa tiki. Kwa hivyo Bwana akaniambia yale wanadamu walikuwa wamekataa, Mungu ameweka tiki. Kuna kitu umezuiliwa. Kuna kitu ambaye ni sehemu yako umezuiliwa. Kutoka sasa utaiona kwa jina la Yesu. Maana wakati niliomba nikaondoa hiyo chambo, wakati niliondoa, Roho wa Mungu akaniambia hivyo ndivyo alikuwa amezuiliwa. Na wakati niliomba hapo kakitu kakatoka, nikaona kule ndani kuna tiki. Mungu alikuwekea ndio, lakini wanadamu wanajaribu kuzuilia. Kwa hivyo kile kilikuwa kimezuiliwa kimefunguliwa kwa jina la Yesu. Yale yalikuwa yamefungwa yamefunguliwa kwa jina la Yesu. Yale ambaye yalikuwa yamefungwa juu ya maisha yako, Mungu ameyafungua.
Nikaambia Mungu, iwapo unaninenea mambo ya Debano atakuwa kwa ibada. Bwana apewe sifa. Nikamaliza maombi yangu na nikakaa. Kwa hivyo umekuja kupokea kile Bwana alikuwa amenena kwa jina la Yesu. Wacha nuru ya Bwana iwe juu yako. Uende uyapokee maradufu kwa jina la Yesu. Mahali walikuwa wamekufungia, mkono wa Bwana imefungua. Naenda urudi na ushuhuda in Jesus name. Na mimi sijui jambo gani, kuna jambo kubwa Mungu atatenda juu yake. Kuna jambo kubwa Mungu atatenda juu yake kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna mwanadada niliombea na last week alitoa ushuhuda kwa haya madhabahu. Akasema vile ameishi kulia kwa sababu ya mtoto wake atembei. Nimeomba wiki mzima. Ona vile maroho yanawaficha. Lakini kile niliona huyo mtoto atatembea.
Amen.
Roho wa Mungu akanifungua macho nikaona huyo mtoto akiwa anatembea. Kwa hivyo mahali yako hizo vifungo zimeregea.
Amen.
Na atarudi na ushuhuda kwamba mtoto ametembea. Kwa jina la Yesu. Twende mbele za Bwana.